Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi sasa nimewaletea somo la kuweza kujifungua vifungo vya kichawi, hata kama ulilogwa kipindi ulikuwa mdogo, baada ya kuzaliwa tu ukafanyiwa uchawi, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukienda kutumia mfumo huu, vifungo hivyo vitakuwa ni vyenye kutoka. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tukienda moja kwa moja kwenye somo letu, somo letu tunatakiwa tuliandae kwa kutafuta dawa mbili. Dawa ya kwanza ni manjano. Tupate manjano kijiko kimoja, alafu tupate chumvi ya mawe kiganja cha mkono mmoja. Baada ya hapo, tutachukua chumvi ya mawe tutaweka kwenye ndoo ya lita 10, kwenye ndoo ya maji ya lita 10 tutaweka kiganja kimoja cha chumvi ya mawe kwenye ndoo ya maji ya lita 10. Baada ya pale, tutachukua na kijiko kimoja cha manjano tutaweka kwenye ile ndoo ambayo tuloweka chumvi ya mawe. Tutaiacha dawa yetu ili mradi ile chumvi ya mawe ipate muda wa kuyayuka. Basi ikishayayuka chumvi ya mawe, tutachukua maji yetu tutaenda nayo chooni na kwenda kuoga kwa manuizi ya kujifungua vifungo. Basi zoezi letu tutalifanya mara moja kwa wiki kwa muda wa wiki 4, na ni vizuri ili zoezi ulifanye muda mzuri wa kuweza kutoa uchawi au kutoa vifungo kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza ukawauliza wataalam au mashehe muda mzuri ni upi, au kama vipi unaweza ukanitafuta kwa namba ya 07, hii ni namba ya Vodacom 0753 11 62 40. Kama utakuwa WhatsApp unaweza ukanitafuta kwa hiyo namba, pia unaweza ukanitafuta kwa namba ya Kenya alama ya kujumlisha 255 79 63 94 88. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utapata maelekezo mengi. Tafadhali subscribe, like, comment na kushare ili mradi uweze kupokea notification zetu muda wowote tutakavyo post. Insha Allah, wa billahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.